Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Wanajeshi waliompindua rais wa Guinea Alpha Conde wamewaita mawaziri wake na maafisa wa ngazi za juu wa serikali katika mkutano siku ya Jumatatu, siku moja baada ya mapinduzi yaliyolaaniwa kimataifa. Msemaji wa kikosi cha jeshi ameiambia televisheni ya taifa kuwa yeyote atakayeshindwa kuhudhuria mkutano atachukuliwa kuwa ni mwasi. Mapinduzi ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambayo ina hazina kubwa ya madini ambayo yanatumika kuzalisha chuma aina ya aluminium imesababisha kupanda kwa bei ya chuma kuwa juu zaidi katika kipindi cha miaka 10 siku ya Jumatatu kwa hofu ya kuyumba kwa kupatikana bidhaa hiyo katika masoko madogo. Hakuna ishara zozote za kuyumba kwa bidhaa hiyo hadi sasa. Harakati zilianza polepole na baadhi ya maduka yalifunguliwa tena katika eneo la wilaya ya Kaloum, mji wa Conakry lenye ofisi za utawala, ambapo ilishuhudiwa milio mikubwa ya risasi siku yote ya Jumapili wakati vikosi maalum vikipambana na wanajeshi waliokuwa wanamuunga mkono Conde. Msemaji wa jeshi amesema kupitia televisheni kuwa mipaka ya anga na ardhini imefunguliwa tena. Hata hivyo, hali ya wasiwasi bado inaendelea. Wakati kikosi maalum kilionekana kumshikilia Conde, kilitangazia taifa hilo la Afrika Magharibi kupitia televisheni ya taifa kuwa wameivunja serikali na katiba, na vitengo vingine vya jeshi bado havijatoa tamko hadharani. Kikosi hicho maalum kinaongozwa na afisa wa zamani wa wapiganaji mashujaa wa Ufaransa, Colonel Mamady, aliyesema kupitia televisheni ya taifa siku ya Jumapili kuwa umaskini na ufisadi uliokithiri ulipelekea majeshi yake kumwondoa Conde madarakani. Mapinduzi hayo yamelaaniwa na baadhi ya nchi washirika wakuu wa Guinea. Umoja wa Mataifa mara moja ulilaani mapinduzi hayo na Umoja wa Afrika na Umoja wa Nchi Huru za Afrika Magharibi wametishia kuwawekea vikwazo. Kwenye habari nyingine kutokea Libya, Saadi Gaddafi ambaye ni mtoto wa kiume wa dikteta wa zamani wa Libya marehemu Muammar Gaddafi ambaye alipinduliwa na kuuawa katika ghasia za mwaka 2011 ameachiliwa kutoka jela kulingana na serikali ya mpito. Saadi ambaye ni mtoto wa tatu hivi sasa ana umri wa miaka 47, alijulikana kwa maisha yake alikuwa mpenda starehe na mcheza soka wa kulipwa nchini Italy. Saadi Muammar Gaddafi ameachiliwa kutoka gerezani kufuatia uamuzi wa mahakama miaka kadhaa iliyopita. Chanzo cha Wizara ya Sheria kilisema siku ya Jumapili bila kusema ikiwa bado yupo nchini humo. Saadi Gaddafi alikabidhiwa kwa familia yake kulingana na taratibu za kisheria, serikali ya Umoja wa Kitaifa ilithibitisha katika taarifa yake. Ripoti kadhaa za vyombo vya habari zilidokeza kuwa Gaddafi tayari aliondoka kwenye ndege kuelekea Uturuki. Chanzo kingine ambacho kinafanya kazi kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka kilithibitishia shirika moja la habari kwamba Gaddafi alikuwa ameachiliwa. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.